Runinga ya KU.
Na gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga anazidi kuandamwa na shinikizo la kujiuzulu wadhifa wake wa ugavana baada ya kutoa kauli zilizoonekana kufurahia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Amolo Odinga katika hafla ya mazishi huko Nyeri wiki hii. Kiongozi wa hivi punde kumtaka jiuzulu ni waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anazidi kupepetwa na mawimbi makali ya hamaki ya Wakenya kufuatia semi zake za kuudhi na kukejeli kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga. Kitumbua cha Mutahi Kahiga huenda kikaingia mchanga baada ya chama cha UDA kupitia mwenyekiti ambaye ni gavana wa Embu Cecily Mbarire kusema kwamba chama kitatoa mwelekeo kuhusu hatima ya gavana huyo.
Tulishtuka sana kwa mambo ambayo iliweza kuongewa na gavana wa Nyeri, Gavana Kahiga, ambayo imeshtua kila mtu katika Kenya. Na kwa sababu tuko hapa kama magavana wa Mount Kenya East, tungetaka kusema matamshi ya Gavana Kahiga ilikuwa ni yake peke yake.
Hiyo siyo tabia na desturi ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ndio tabia na desturi ambayo tunaona gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akiwa nayo. Hiyo siyo tabia na desturi ya watu ya Mlima Kenya. Hiyo ni tabia na desturi ya wakora, watu ambao hawana utu, watu ambao sio wangwana, watu ambao hawawezi kujua familia ya kiongozi ambaye amefanyia Kenya na Afrika mzima kazi ambayo inajulikana ya demokrasia, ya good governance, ni ya kutetea watu wa Afrika.
Mutahi Kahiga amekemewa vikali kwa kukosa utu na kutoheshimu mila na tamaduni za Waafrika zinazozingatia heshima anayepewa mwenda zake.
Our culture does not involve making mockery or celebrating other human beings or other human lives' death. It does not matter the relationship we had with those people when they were alive. It is not our culture to celebrate even the worst of our enemies' death, if there is such a thing, because we know that life is given by God and life is taken by God, and therefore we cannot have mockery or have jokes around deaths of our fellow human beings.
Akizungumza katika lugha ya mama wakati wa hafla ya mazishi huko Nyeri, Mutahi Kahiga alitoa kauli zinazoonekana kufurahia kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga na kuhusisha kifo cha Odinga na mpango wa Mungu kwa faida ya eneo la Mlima Kenya ambalo sasa litanufaika na minofu ya serikali ambayo ilikuwa imepelekwa kwengine.
Maneno hayo ni ya Mutahi Kahiga peke yake, wala si ya jamii ya Wakikuyu. Tunasema kwamba we condemn these utterances with the strongest terms possible, na tunasema kwamba viongozi wetu mjue kwamba Kenya ni kubwa, tumejaa kila sehemu, tumechanganyikana. Siasa za ukabila zimepitwa na wakati. Huu ni wakati wa kusema kwamba Wakenya waishi kwa amani. Tunamuomboleza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na hata hiyo ofisi Mutahi Kahiga ako ndani ya governorship ilikuja kutokana na juhudi za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama sio kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, hata hiyo ofisi yenye yako ndani haingekuwepo.
Kauli hizi ziliwakera viongozi na wananchi kutoka mirengo yote ya kisiasa na kumtaka kujiuzulu kutoka wadhifa wake wa ugavana, huku chama cha ODM kupitia taarifa kilimtaka gavana Kahiga aombe msamaha kwa kauli zake. Kahiga alijiuzulu kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana baada ya shinikizo kutoka kwa baadhi ya Wakenya.
I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks.
Auma Evans, runinga ya KU.